Ni kitu gani special ambacho huwa unakipenda kwa Waisa?
Napenda of course kwamba watu ambao ni watu ambao wananichekesha sana. Ni kati ya watu ambao nawapenda sana. Yeah.
Okay, kumekuwa na maneno mengi sana mitandaoni ambapo tasnia ya comedy sasa hivi ambapo inakwenda. Moja kati ya maneno ambayo yanazungumziwa mitandaoni ni kwamba tunawaona wasanii wengi wa comedy wa kiume wana grow, wanaonyesha mafanikio yao, wengine wana gari, wengine wana nini, lakini wasanii wa kike wa comedy kumekuwa kama kuna ukakasi fulani hapa.
Kwa upande wangu mimi niseme kwamba nina muda mchache sana kwenye sanaa ukilinganisha na mafanikio ambayo ninayo, kwa sababu yani ni muda wangu mchache sana tofauti na hao ambao walikuwepo toka muda. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijakaa sehemu nzuri, siwezi kufa vizuri, siwezi kula vizuri. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwanza nimeanza kupigana navyo. At least kwanza nikishajipata kwenye hiyo, and then ndo unakuja kufanya kitu kikubwa. At least yani unavyoonekana nje uonekane ndani, ufanye kitu kizuri, yani ukae vizuri, ule vizuri, ufanyeje, hivyo ndo vitu ambavyo nimevipigania kwa muda mchache. And then vingine vikubwa tunaviintroduce juzi, ni muda tu, tupate muda tu kidogo.
Okay, tunaona duo wasanii ambao wanafanya kazi kwa ushirikiano. Tunamwona Asma yupo karibu sana na Mama Chanja, anafanya sana kazi. Kwa upande wako hatujawahi kukuona ukifanya kazi labda na msanii fulani ambapo kama collaboration fulani hivi ambao mkitengeneza combination yenu. Kwa listi ya wasanii wa comedy, ni msanii gani ambaye unahisi ukifanya naye kazi mnaweza mkachukua best duo mwakani?
Leonardo.
Leonardo.
Yeah.
Na ulishawahi kumapproach na kuzungumza naye kuhusiana na kufanya naye?
Ni muda tu, ila anajua hilo, na pia muda ukifika pia tutafanya. Yeah, lakini siku tukifanya amini kwamba kitakuwa ni kitu kikali sana. Kwa vitu vizuri huwa havihitaji haraka.
Kumekuwa na maneno ya kusema kwamba comedian wengi wanarudia jokes. Ile inatokeaga mara kwa mara ama
Ni uzembe wa kuandika au uzembe wa kufikiria. Naweza nikasema katika kazi ambayo inatumia akili nyingi na inahitaji nguvu zaidi ni stand up comedy, na inahitaji ufikirie sana. Kwa hiyo mtu ukisha relax, yani ikitokea tu kidogo ukirelax, kitu kinachokuja ni kile ambacho ushawahi kukifanya.
kunakuwa na ugumu gani msanii wa kike kuingia kwenye tasnia ya comedy?
Ugumu upo kwa sababu kwanza unahitaji confidence, unahitaji ujiamini hiyo, yani hiyo confidence ya kujiamini hiyo. Alafu pia uwe ni mtu ambaye wa kudhubutu. Ndio maana unaona comedian wengi ni wa kiume, wa kike tupo wachache sana sana. Ndio maana ni rahisi sana kwa mwanamke ambaye anaweza kufanya stand up comedy akajulikana na watu wengi kwa haraka, kwa sababu tupo wachache mno.
Okay, unamwambiaje mwanamke ambaye anatamani kuwa hapo ambapo wewe umefika na anatamani kuingia kwenye comedy lakini hajui aanzie wapi?
Kikubwa ni kujiamulia kwamba sasa naenda kuanza kufanya kitu, au sasa ninataka kufanya kitu fulani, na kitu kitoke moyoni mwako, kwa sababu kuna muda, kuna kufa, kuna kudharaulika, kuna kuongelewa vibaya, kuna kufanyaje. Kwa hivyo vitu pia vyote unatakiwa uvichukue na uvichukue in positive way, sio negative. Ukichukua in negative ndio ile unakuta mtu anajidharau, kwa sababu sisi wanawake ni watu ambao tunapenda kujishusha sana. Ah, sasa watanionaje hivyo.
Okay, ni kweli mwanamke hana dini? Sababu moja kati ya interview ambazo umeshawahi kuzifanya ukazungumzia kwamba mwanamke hana dini na ukatoa ufafanuzi wako pale, watu wakakutumia maneno mengi sana, comment zilikuwa nyingi sana. Unaizungumziaje tena hiyo kitu?
Mwanamke ana dini pale ambapo anampata mwenza wake mwenye dini yake, lakini kama ukimpata mwenza ambaye hana, sio dini yako, we hauna dini, kwa sababu ikitokea amekuoa, ukienda kwenye familia yake, utaenda kuanzisha misingi ya familia ile ambayo umeikuta pale, sio ambayo utakuja nayo wewe. Ni ngumu mwanamke kumwamulia mwanaume, ila mwanaume ni rahisi kukuamulia wewe. Lakini ni imani pia, kwa sababu dini haibebi imani, imani unaibeba wewe.
Of course wewe unaweza kuolewa na mwanaume ambaye yupo nje ya dini yako kabisa.
Yeah. Yeah, yani kikubwa ni maelewano, tukubaliane kwamba tunaanza yani in short kwamba nione huyu mwanaume unishawishi kulingana na dini yako, utanioa. Lakini kama wewe mwenyewe unajiita ni mwanadini na siuoni huo udini, ni ngumu.
Na watu wanavyosema kwamba comedian wa kike kuna namna moja hivi kama hawafanikiwi kutokana na comedian wa kike wanadharau ama wana kiburi. Ni hii kauli ina ukweli wowote na inawakata kiasi gani?
Kwamba comedian wa kike wana kiburi?
Kwamba comedian wa kike wana malingo sana, wanalinga, ni tofauti na comedian wa kiume, yani hivyo ni kweli?
Hapana, ni nafasi hatupati. Mara nyingi nafasi zimekuwa zikitokea zinaenda kwa wanaume. Sisi tunasahaulika, lakini kama ukimpa nafasi na hiyo nafasi ikawa ni nafasi ya kumpa heshima, hakuna sababu ya mtu kukataa kisa kiburi. Sababu tupo kwenye kutafuta. Kwa mtu mwenye akili hawezi kuacha kitu kisa na kiburi, ni uongo.
Okay, zungumza na mashabiki zako hapa, chochote ambacho unatamani kuwaambia.
Mimi nachotaka kuambia ni kwamba pale ninapokosea watu hawazidi kunivumilia, kwa sababu nimepata ustaa au nimejulikana kama mimi mwenyewe sikuwa tayari kujulikana. Nilikuwa kwenye situation ya kujitafuta kulingana na maisha niliyokulia, maisha ambayo nilikuwa nayahitaji in future life. Kwa hiyo naamini kwamba nitafanya vizuri na nitafanya zaidi vizuri pale ambapo nikipata nafasi ya kufanya vizuri. Mimi napenda kufanya kitu 90%. Kwa hiyo ikitokea nimeenda tofauti, wanipokee hivi nilivyo. Yaani waseme Neyla mbona uko hivi? Nipokee ni support. Kwa sababu mimi bado najitafuta, kuna sehemu naiona natamani kufika, lakini bado ndo kwanza na miezi 6 kwenye sanaa tangu nijulikane. Kwa hiyo wakinisupport itakuwa ni kitu kikubwa sana kwangu.
Na ni kweli Neyla ni msanii ambaye ametokea kwenye ufanyakazi wa nyumba za au ufanyakazi wa kazi za ndani, yani beki tatu.
Ndio, mimi nimefanya kazi za ndani mwaka 2022.
Juzi tu.
Juzi tu hapa nimekuwa nafanya kazi za ndani na nimefanya kazi za ndani kama nikiwa nakuja kwenye comedy nawaambia ninaumwa. Kwa hiyo kitu kilichokuja kunifanya wanifukuze ni kwamba wewe unafanya kazi mbili, utachagua moja, kwamba uchague comedy au ukae nyumbani ufanye kazi. Ikabidi nichague comedy kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na wekeza hela yangu, nilikuwa tayari nina uwezo wa kulipa kodi na kununua kitanda na godoro. Ndio kitu ambacho nilichokifanya, nikaachana nayo.
Of course mjini tulikuja kwa ajili ya kufanya kazi za ndani.
Naweza nikasema nikuja kujitafuta kwa sababu sijafikia kazi ya ndani tu. Nimefanya mgahawa, unaamka asubuhi unarudi asubuhi unalipwa 4,000. Yaani ni kujitafuta kwamba nataka nipate hela ya kula. Ndio huku hangaika hangaika hivyo ya. Huu kazi ngumu tumefanya sana. Site hizi mafundi ambao nimefanya nao kazi wananielewa vizuri. Kupiga scheme sijui kufanyaje. Hivyo ni vitu ambavyo nimeshafanya sana.
Skimming nini safi kabisa, rangi decoration.
Yaani hiyo mambo yaani nimepiga mno. Masuala ya kuweka stingboard sijui kufanyaje. Nimepiga sana. Mafundi ambao nimefanya nao wananielewa mno.